Chanzo chako ni nini? Niseme sasa, ni chanzo nini kinakufanya uwe hapo ulipo? Kwamba pasta, mimi nikiimba mambo yanakuwa mazuri, mimi nikitoa mambo yanakuwa mazuri, pasta, mimi nikiwa karibu na wewe, yani mimi wewe nikiwa yani mchungaji nikiwa karibu na wewe mambo yananyoka namna hii, mimi nikifagia. Ha, kama una chanzo wewe ni rahisi kufa. Kila chenye chanzo kinadumu, lakini ambacho hakina chanzo kinakufa. Chanzo chako ni nini? Chanzo cha mafanikio yako, chanzo ili biashara yako istawi. Huhitaji kuombewa, ni kujua ni vitu gani chanzo cha hii biashara. Nini huwa nikifanya biashara yangu inaenda? Nini huwa nikifanya biashara yangu wateja wanakuja? Nini inakuwa? Jaribu kuchunguza ili ujue. Na, baba, mimi nikitoa fungu la kumi kila kitu kinaenda sawa. Baba, nikitoa hivi inakuwa sawa. Ni ngumu Mungu kuendeleza na kushikilia biashara ambayo haitolewi fungu la kumi. Ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu mno. Utanyanyuka, utakufa, utanyanyuka, utakufa. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja juzi baada ya maombi usiku, akaniambia mimi nimekuwa nikipoteza hela. Yaani ninasahau, namzidishia mtu. Mteja anaweza akaenda hata baada ya siku kadhaa akarudi, akaniambia uliniongezea hela siku ile ndio hii hapa, akarudisha. Nikamwambia labda unasema sasa ni fungu la kumi nalotoa mimi sijui kuomba, lakini fungu la kumi linalinda biashara yangu, linarudisha vitu. Naweza nikamwekea mtu hela nikazidisha, naweza nikafanya hivi, lakini mteja akaniambia sister, umezidisha hela, ananirudishia. Why? Chanzo chako, jua chanzo chako ni nini. Jua nini ukifanyaga kuna kitu kinakuja kwako. Lazima ujue hii. Lazima ujue. Kuomba pia bila kujua ndio shida. Narudi pale pale kwa ufahamu. Yaani kuna vitu vingine kwa sababu una ufahamu unaombaga tu. Kumbe wala huhitaji kuomba. Ha, wala hutaki kutesa mwili kufunga. Sio wote tumeitwa kufunga ila kujihatarisha. Kuna mwingine tu ambaye ameitwa tu, kuna kitu ukifanya huwa mambo yako yakienda. Vitu vyako vinaenda kwa kuendeshwa kwa chanzo gani? Yaani ni chanzo gani huwa kinaendesha vitu vyako? Jua chanzo. Ambapo kuna kitu ukifanya hicho kitu kienda kwenye biashara yako, biashara inaenea. Kuna vitu ukifanya ukienda kwenye hichi biashara inastawi. Yaani huna haja ya kufunga na kuomba. Sisemi usifunge na kuomba, lakini kuna mahali unapaswa kudumu. Mimi nikija kuhubiri hapa hata kama nimekula, yaani hata kama nimekula nikaja kuhubiri hapa, ni ujinga mtupu nitafanya. Ah, ujinga mtupu nitafanya. Hakuna. Yaani hata kama nikasema nimekula wiki nzima, wote mtasambaratika. Why? Chanzo chako mimi ni kufunga na kuomba. Wewe chanzo chako ni kipi? Jua chanzo. Acha kuishi tu kama yale mapito ya zamani, upogo tu upo tu. Yaani wewe chanzo chako ni nini? Ni ukienda kuona watu mahospitalini, ni ukienda kusaidia watu yatima, ni nini? Ukifanya huwa hata mashambulizi kwako yanapungua, yanapotea kabisa. Mwanangu, jua chanzo chako.